Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO fundi manyumba. Bwana BABALEVO ameweza kufunguka hapa kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu, na hii hapa bwana ameweza kufunguka baada ya kuona bwana KAJALA karudi kwa Harmonize, so anaona ni bora tu achange gear ahamie kwa Wema Sepetu. Kwa sababu BABALEVO alikuwa anamshauri sana KAJALA asiweze kurudi kwa Harmonize, lakini naona KAJALA kakataa kumsikiliza na KAJALA kaamua kubeba vilago vyake na kurudi kwa Harmonize. Kwa sasa BABALEVO ameweza kutoa hiyo taarifa kwamba bwana kwa shida alizonazo KAJALA Masanja haina budi tumruhusu tu aweze kurudi kwa Harmonize. Kwa shida alizonazo KAJALA Masanja haina budi tumruhusu aweze kurudi kwa Harmonize. Anasema kwamba maana ni madeni ukata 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 ukata. Hali ni ngumu kweli kweli kwa KAJALA Masanja. So haya bwana, lakini tunakumbuka Juma Lokole alisema kwamba KAJALA Masanja sasa hivi anadate na mwanaume ambaye ni tajiri, mwanaume ambaye ana miradi mikubwa, anamiliki makampuni makubwa, so hana shida yoyote ile. Kwa maana yake Harmonize kujinunulisha vicheni sijui vinini, yani KAJALA Masanja anaona ni vitu fulani hivi simple simple sana, kwa sababu mume wake anaweza akavifanya au mpenzi wake ambaye yuko naye anaweza akavifanya vile mara nne yake, unaona. Lakini kwa sasa hivi BABALEVO anasema KAJALA alikuwa na shida. Sasa sijui tumwamini nani? Tumwamini Juma Lokole ambaye anasema KAJALA na mwanaume mwenye hela, au tumwamini BABALEVO ambaye anasema KAJALA hana pesa ila ana shida. So BABALEVO bwana akaweza kumpost hapa Wema Sepetu na akiwa katika muonekano fulani hivi amazing, alafu nakuja na kusema kwamba ngoma imerudi barabarani, we love you Wema. Ngoma imerudi barabarani, we love you Wema. Kwamba bwana Wema Sepetu kwa sasa hivi karudi mjini. Wema Sepetu bwana kwa sasa hivi karudi barabarani. Wale wote ambao walikuwa wanamuona kama Wema Sepetu ni mtu fulani hivi ambaye kaishiwa, akiwemo Aristote, sasa BABALEVO anasema Wema Sepetu kwa sasa hivi karudi mjini. Huyu hapa anajiita Wastara Bakari akaja akasema kwamba yani kama Wema akirudi nitamuona anachezewa akili. Yani kama Wema akirudi nitamuona anachezewa akili na hawa watu, maana wameona KAJALA karudi kwa Harmonize, wanataka sasa hivi kuanza kumtumia Wema, na kama Wema akirudi kwa Diamond Platnumz ndoa tu hapo. Na sasa Zuchu anaanza kuimba kaswida, maana hatuamini kitakachotokea. So huyu hapa yeye ameweza kutafasiri kwamba BABALEVO kuanza kumposti posti Wema ni kwamba inawezekana Wema Sepetu karudi kwa Diamond Platnumz, karudiana na Diamond Platnumz. So ndio maana anasema kwamba kama Wema Sepetu akirudiana na Diamond basi nitamuona hana akili, kwa sababu wametoka kumchezea KAJALA, sasa hivi wanataka wahamie kwa Wema Sepetu. Huyu sawa kwamba KAJALA hajarudi na hawezi kurudi kwa Konde. Wastara akaja akasema kwamba oh, haya umeona Wema kasharudisha majeshi Mbezi. Huyu akaja akasema una uhakika? Huyu akaja akasema kwamba oh, umeona wapi kwamba Wema Sepetu karudisha majeshi Mbezi, au kwa vile umeona tu BABALEVO kaandika. Wastara akaja akasema kwamba mwenzangu, naomba isiwe hivyo, maana mimi nitahama humo Insta. Kwa sababu kwamba jamani, ukiona machao wanaanza ujue bosi anafata. Hata Zuchu alianzaga machawa. Kwa sababu kwamba mimi siamini yani Diamond kabisa amrudie madam, wakati siku zote mtu mpaka anaojiwa na anakili bado anampenda. Anasema lakini anapotezea, anaenda kwa mdogo wake Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu alikuwa anahojiwa na kukiri kwamba bado anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond akawa anampotezea, yeye akawa anaenda kwa wanawake wengine. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zuchu hamna wa kumpinga. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa nini mimi naomba iwe na ndoa moja kwa moja. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, we Zuchu wangu sasa hivi yupo zake kwa mama analiwaziwa. Kwa sababu kwamba bi harusi huyo kaletewa makeup za nje.
Kwa sababu kwamba wacha we, anasema mambo matamu lakini akubali kushia tu, maana Simba kashaonja kwa Zuchu, lazima wawe wawili hapo. Sasa kwamba unapenda sana kuongea mambo na una uhakika nayo. Kwa hiyo BABALEVO kuposti vile tu umeshachukulia kwamba eti Wema karudi kwa Diamond, itakuwa ndoto. Endeleeni kuota ili ila msijikojolee. Kwa sasa kwamba eti akirudi ndoa tu, wewe ushaona Diamond Platnumz akaacha mwanamke alafu akamrudia. Wema alikuwa wa zamani, alikuwa ni peace kali, sio sasa hivi. Kwa sasa kwamba ndo sababu hata ile kiki ya Diamond Platnumz pamoja na Airtel alihaha. Anasema wewe mkasema Zuchu anaachwa anaolewa Alia. Mie nilikuwa na watazama tu nikasema hawezi kuwa na Alia amwache Zuchu ambaye ni star mwenzie, nyota zinaendana. Kwa sasa kwamba Wema alikuwa zamani, sasa hivi kashazeeka na alivyojikondesha ndo kazeeka. Katukera kweli mashabiki zake. Bora angebakiaga vile vile tu kibonge, afanye mazoezi kama KAJALA. Akaona KAJALA ana miaka kwamba unaona KAJALA ana miaka 40 lakini ona alivyo mzuri ese. Uzee umempita kushoto, kagoma kuzeeka. Lakini sasa hivi Wema Sepetu anaonekana kama yeye ndo ana miaka 40 wakati hajafikisha hata huko. Anasema uso wake umejikunyata kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba Wema kajizesha yeye mwenyewe ndo kayataka sasa, kapoteza mvuto hata kwa mwanaume. Hata kwa wanaume wanamuona mkubwa. Sasa hivi Wema Sepetu akae hapo na Zari Boss Lady, nani atapewa shikamoo? Nadhani wewe unaweza kumpa Zari shikamoo kweli? Kwa uzuri ule si utampa Wema Sepetu tu. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu ambazo wamekuja kuanza kudondosha baada ya BABALEVO kusema kwamba Wema akarudi barabarani. Umgia sasa kwamba hivi jamani, hizi ajali za mwaka huu kuna shida gani? Maana sasa hivi ni daily yani. Kwa mfano leo Njombe da. Kwa sababu kwamba umesema sawa, but usinge comment kwenye picha ya madam, bora ungewahi kwa miradi hayo huko. Umgia sasa kwamba hatua stahiki zitachukuliwa. Ajali ni matokeo ya mwendokasi, uzembe na kutochukua hatua stahiki. Hatua stahiki zinapindishwa kwa rushwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba fundi kweli kweli, anasema kwamba akamfinyia HARMONIZE, furaha yake imerudi. Kamfanyia HARMONIZE furaha yake imerudi, kwamba Wema Sepetu bwana kahusika kumrudishia HARMONIZE KAJALA, au sio?